Leo ndio leo, leo ndio siku ya Kariakoo Dabi, mtoto hatumwi dukani, na tayari makocha wote wawili wa timu zote mbili, inamaanisha Simba na Yanga, yaani Fadlu pamoja na Gamondi, wameweza kutambiana na kutemeana maneno kuelekea katika Kariakoo Dabi. Makocha wa timu za Kariakoo, Yanga na Simba, Fadlu na Miguel Gamondi, wameweka wazi namna watakavyoingia katika mchezo wa dabi yao utakaopigwa siku ya hivi leo Oktoba 19 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Makocha hao wameweka mbinu zao walipozungumza na waandishi wa habari jana Oktoba 18. Kocha wa Simba David, ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo huo, amesema katika mechi ya leo hawatoingia kwa kuzuia kama walivyofanya katika mechi zilizopita dhidi ya Yanga. Hata hivyo, kocha huyo amesema timu itakayokuwa na mbinu bora na mchezo mzuri pamoja na wachezaji wake kujituma katika dabi hiyo ndiyo itakayoibuka na ushindi. Fadlu ameeleza kwamba anajua dabi itakuwa ngumu, lakini wanaingia uwanjani kusaka alama 6. Wamejipanga kupata alama hizo katika michezo yao yote miwili. Naye kocha mkuu wa Yanga Gamondi amesema hana wasiwasi na wachezaji wake kuelekea dabi, huku akifafanua kwamba watajitahidi kutofanya makosa kwa sababu wanaamini kosa moja linaweza kuwa gharimu zaidi na kuwanyoa vichwa vyao na kuweza kuangukia pabaya. Nani atavuma alama tatu muhimu? Ninaamini wachezaji wangu watatekeleza hilo. Mechi yetu dhidi ya Simba maandalizi yake hayana tofauti na mechi nyingine za ligi kuu, amesema Gamondi. Gamondi pia amesema kutokana na ukubwa wa Simba, mashabiki na wapenzi wa soka wa timu hiyo wanatakiwa kuendelea kuisapoti timu yao, na kuhusu idadi ya magoli watakayofunga itatokana na namna timu pinzani watakavyocheza mchezo na kuweza kuwazuia wasifike golini, lakini ushindi uko pale pale. Hayo ni maneno ya Gamondi. Unadhani wachezaji gani wanaweza kutupia magoli yao siku ya hii leo katika Kariakoo Dabi pale kwa Mkapa? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Lakini Simba au Yanga, nani kuibuka na ushindi katika Kariakoo Dabi huku mwenyeji akiwa ni Simba? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media, ukibashiri pia idadi ya magoli ya timu A ama timu B itafungwa, itakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Usisahau pia hapa VOT Media, sisi ni wapigaji wazuri wa picha, tunapiga picha aina zote, lakini vile vile tunashoot video aina zote. Una video ya harusi, video ya kipaimara, video ya msiba, video zingine za sherehe kama birthday na vitu vingine. Tuandikie moja kwa moja ama tutafute inbox, na sisi tutafika mpaka eneo la tukio na tutashoot tukio hilo kwa ubora wa hali ya juu. Tutakupa video yako kwa mifumo mingi ikiwemo 1080 pamoja na 4K, lakini picha pia utazipata zilizoprintiwa na zile soft copy kwenye simu yako kwa ajili ya kujipostisha. Asante na bye bye kwa sasa. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754 5376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.